Waguki Wakaramshi waliwahi kaulisha kwa kusema kwamba ukiona mimea imestawi na kujiponoa shambani, basi fahamu ya kwamba kuna mgongo mahali ulipinda. Msikilizaji, mtazamaji na mlungi ashiki wa kipindi cha Ulumbi na Tafsiri, tunakukaribisha kwa mlahaka mmoja na mkunjufu katika gayagaya la Waswahili. Na leo hii tunataka kushughulikia maneno yabisi, maneno tata ambayo huwatatiza wasomi wengi wa Kiingereza. Neno la kwanza ambalo kwalo huwatatiza wasomi wengi wa Kiingereza ni software. Namsikia mtu akisema software. Hili neno software lina tafsiri yake katika lugha krama ya Kiswahili. Tafsiri yake ni maunzi laini. Neno la pili ni hardware. Hardware ni neno la Kiingereza, tafsiri yake katika Kiswahili ni maunzi ngumu. Maunzi ngumu. Neno la tatu, mtazamaji, ni install. Neno hili ni la Kiingereza. Tafsiri yake katika Kiswahili ni sanidi. Badala ya kusema install, sema sanidi. Neno lingine ambalo lina utata na ukorofi mkubwa sana kwa wasomi wa Kiingereza ni uninstall. Hili ni neno la Kiingereza. Tafsiri yake katika lugha krama ya Kiswahili ni sanidua. Sanidua. Install, sanidi, uninstall ni sanidua. Mtazamaji wangu, hawa wahenga mnaowasikia waliwahi kusema ya kwamba atafutaye hachoki, na akishachoka basi elewa ya kwamba keshapata. Tunazidi kukupeperushia ulumbi na tafsiri. Kwa hivyo, kando na hayo maneno, kuna vile vile maneno mengine ambayo yana utata mkubwa katika lugha ya Kiswahili. Neno la kwanza tutasema ni screenshot. Screenshot, hili neno lina tafsiri yake katika lugha ya Kiswahili. Screenshot ni picha skrini. Neno lingine ambalo linazua utata mkubwa miongoni mwa watu ni screen protector. Screen protector, neno hili lina tafsiri yake katika Kiswahili. Tutasema ni kihami skrini. Kihami skrini. Kwa hivyo, ninadhani tutafikia hapo. Tumefika kitemboni mwa kipindi chetu cha tafsiri na ulumbi. Tumefika kitemboni kaditamani mwa kipindi chetu. Lakini kabla ya kutamatisha, ningependa kuachia kauli kwamba usichukie changamoto katika maisha yako. Penda changamoto. Maisha yana ladha yakiwa na changamoto. Kwa hivyo, iwapo maisha yatakosa changamoto, basi ni sawia na elimu iliyokosa vitabu.